Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameonyesha upinzani mkali dhidi ya hatua ya Ukraine kutumia silaha zilizotolewa na Marekani kushambulia ndani ya Urusi, akisema ni hatua inayochochea vita zaidi. Katika mahojiano na jarida la Time baada ya kutangazwa kuwa Person of the Year, yani mtu wa mwaka 2024, Trump alisema, "Ninapinga kwa nguvu hatua ya kutuma makombora hadi ndani ya Urusi. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunachochea vita hivi na kuvifanya viwe vibaya zaidi." Kauli ya Trump inapingana na uamuzi wa utawala wa Rais Joe Biden mwezi Novemba kuruhusu Ukraine kutumia mifumo ya makombora ya masafa marefu ya ATACMS dhidi ya Urusi. Trump katika kampeni yake ameonyesha shaka kuhusu msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine na kuahidi kuleta suluhu ya kidiplomasia akichaguliwa. Trump hakuthibitisha kama ameongea na rais wa Urusi Vladimir Putin tangu uchaguzi, lakini alisisitiza dhamira yake ya kutafuta amani. Aliita vita hivyo janga na kusema idadi ya vifo vya askari wa pande zote mbili ni ya kutisha. Katika hatua ya kidiplomasia, Trump amemwalika kiongozi wa China Xi Jinping kuhudhuria sherehe zake za kuapishwa mwezi Januari. Msemaji anayekuja wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt alithibitisha mwaliko huo akisema hii inaonyesha dhamira ya Trump kufungua mazungumzo sio tu na washirika bali pia wapinzani. Trump amekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na Xi, akieleza katika mahojiano ya karibuni kwamba waliongea wiki hii. Hata hivyo, hakutoa jibu wazi kama Xi atahudhuria sherehe hizo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning alipoulizwa kuhusu mwaliko huo alisema, kwa sasa sina taarifa za kutoa. Mikakati ya Trump kuelekea kuapishwa kwake imeambatana na kutambuliwa kwake kama mtu wa mwaka 2024 wa jarida la Time kwa mara ya pili. Tangazo hilo linaadhimisha ushawishi wake katika masuala ya kimataifa na jarida hilo likibainisha uwezo wake wa kubadilisha siasa za Marekani. Katika kusherehekea heshima hiyo, Trump amepiga kengele ya ufunguzi kwenye soko la hisa la New York. Trump alipokea tuzo hiyo katika hafla mjini New York akiwa na makamu wake mteule JD Vance, walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri na wanafamilia wake. Tuzo hiyo inafanana na ile ya mwaka 2016, ikiakisi umaarufu wake unaoendelea katika siasa za Marekani. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.